Mafunzo ya siku 5 kuhusiana na masuala ya dharura za afya ya jamii, kwa maana ya Public Health Emergency Operation Centers, kufunguzwa vituo vya hizo dharura za afya ya jamii. Sisi kama mkoa wa Songwe tulikuwa miongoni mwa mikoa ambayo tayari ilianza kutekeleza agizo hili kwa kuainisha eneo ambalo ndo hili ambalo tumelitumia, lakini pia kwa wataalamu wetu kupata mafunzo. Lakini zaidi ya mafunzo tulipokea vifaa na tukaanza kazi kwa kutumia vifaa ambavyo tumekwisha vipokea. Sasa tuna faraja kubwa sana kuona kwamba mafunzo haya, kwa maana ya kuongeza idadi ya mikoa ambayo itakuwa na hivi vituo ambavyo mafunzo ambayo yamehusisha mikoa hii mitano, kwa maana ya mkoa wa Mara, mkoa wa Tanga, mkoa wa Lindi, Morogoro na Manyara, kuletwa katika mkoa wetu wa Songwe. Sisi kwetu ni faraja kwa maana ya kutambuliwa. Mafunzo haya yangeweza kufanyika sehemu nyingine kwa sababu hatukuwa na washiriki kutoka katika mkoa wa Songwe ambao walikuwa miongoni mwa washiriki wa kikao hiki. Lakini mmekuja kwa maana ya kwamba zaidi ya mafunzo, lakini pia washiriki wa mafunzo waweze kutumia fursa hii kujifunza kwa yale machache ambayo yanafanyika katika mkoa wetu wa Songwe. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo, na hii imetutia moyo sana. Pengine nitumie fursa hii kushukuru bahati hii ambayo nimeipata kuwakilisha pengine viongozi wa wizara ambao wameandaa mafunzo haya na pengine waganga wakuu wa mikoa hii ambayo washiriki wake mko hapa, kwamba jukumu mliopewa ni jukumu nyeti sana la kuhakikisha kwamba mnaiwakilisha mikoa yenu katika kuratibu hizi huduma za dharura. Na kwangu mimi naona ni jukumu ambalo linahitaji kujitoa sana. Linahitaji uwajibikaji wa hali ya juu. Kwa hiyo mafunzo haya mlioyapata, wito wangu ni kuhakikisha kwamba mnakwenda kuyatumia kuleta matokeo ambayo tunayatarajia kwenye mikoa hii. Huo ndio wito mkubwa ambao tungependa kuwapa. Lakini la pili, sina hakika kama mikoa hii imekwisha patiwa vifaa. Nafikiri haitakuwa vyema sana baada ya mafunzo haya hii mikoa ikakaa muda mrefu bila kupatiwa nini? Bila kupatiwa vifaa. Maanake watasahau. Kwa mza kujikuta mnapopelekea vifaa mnatakiwa kuingia gharama nyingine ya kuwapa mafunzo. Kwa hiyo ombi langu kupitia wizara zetu, basi tujitahidi kwamba na hii mikoa nayo ipate vifaa, ianze kutekeleza jukumu hili kwa ajili ya kutanua wigo wa hizi huduma za dharura upande wa afya ya jamii kwenye mikoa yetu. Mwisho niwapongeze wawezeshaji wote kutoka ngazi ya taifa, lakini hususani kutoka ngazi ya mkoa, ambao kwa kweli nimepata taarifa mmeweza kutuwakilisha vyema. Na niwaombe tu hata mkiwahitaji baadaye mnatuomba tu, mnawachukua wanaenda kuendelea kuwasaidia, hasa mtakapokuwa mmeanza kutekeleza. Isiwe mwisho, au sio? Karibuni sana. Basi nashukuru kwa kunisikiliza.
Kwa majina naitwa Sultan Mwabrambo, ni mwakilishi kutoka mkoa wa Manyara, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Manyara. Ni miongoni mwa washiriki wa mafunzo ambayo yamefanyika katika mkoa wa Songwe. Mafunzo haya yalikuwa ni na lengo maalum la kujengea uwezo timu za mikoa ambazo zimefika hapa katika maeneo mazima ya kupambana na majanga mbalimbali ambayo yanaweza yakatokea kwenye maeneo yetu tunapofanyia kazi. Sambamba na hiyo, ni lengo kubwa lingine ni kuweka utayari wa mikoa ile ambayo imeshiriki na inajiandaa kwa ajili ya kupokea vifaa ambavyo vitakuwa ni kwa matumizi maalum ya kufuatilia mwenendo wa magonjwa mbalimbali na milipuko na utoaji wa taarifa katika ngazi za taifa hapa nchini. Na kwa mikoa ambayo tumeshiriki katika mafunzo haya ni mikoa wa Manyara ambako mimi natoka, mkoa wa Mara ambao pia wenzetu nao wanajiandaa kwa ajili ya kupata hiyo vifaa na ofisi maalum kwa ajili ya kutunzia hivyo, kuendesha hayo niliyokuwa nimezungumza. Pia ni mkoa wa Morogoro ni miongoni mwa washiriki katika mafunzo haya, mkoa wa Lindi pia ni miongoni mwa washiriki na mkoa wa Tanga. Kwa Kwa hiyo tuko jumla ya mikoa mitano ambayo tuna washiriki kutoka maeneo haya, na tulikuwa tuna washiriki wawili wawili kutoka kwenye kila mkoa. Tunashukuru mafunzo yameenda vizuri, ambayo kama nilivyotangulia kusema yalikuwa na lengo kubwa la kuhakikisha kwamba tunajiandaa vizuri ya namna gani ya kukabiliana na magonjwa ya milipuko katika maeneo yetu na namna gani ya kuchukua hatua za haraka endapo hayo magonjwa yatakuwa yametokea na kwenye maeneo yetu, na hatua za kuweza kuchukua baada ya matukio magonjwa hayo kutokea. Kwa hiyo tunashukuru kwanza Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kuendesha mafunzo haya. Na tunashukuru tumefika katika ofisi ya mkoa wa Songwe, idara ya afya. Wenzetu walitangulia toka mwaka jana kupata vifaa vya namna gani ya kuweza kuendesha shughuli hizi za kukabiliana na magonjwa ya milipuko na utoaji wa taarifa za haraka ngazi za juu. Tunawashukuru wenzetu hawa wametutangulia na wanafanya vizuri, na tumeona kweli, tumeshuhudia wanafanya vizuri katika masuala mazima haya ambayo ya kukabiliana na majanga. Wana ofisi nzuri, wanawajibika kulingana na taratibu zile ambazo zipo, kwa maana kwamba wanatoa taarifa za haraka na namna gani ya kuweza kupata kukabiliana na magonjwa ambayo yanaweza kutokea. Na hili limedhihirisha wazi kupitia mwenendo na utaratibu wanaofanya kwenye mkoa wao, hasa mkoa huu wa Songwe. Kama unakumbuka nchini hapa mikoa mingi imekabiliwa na tatizo la uwepo wa magonjwa haya milipuko kama vile kipindupindu, lakini wenzetu kwa sababu ya mipangilio yao mizuri na ofisi yao kufanya kazi vizuri, hawajapata hilo tatizo kwa sababu walikuwa na uwezo wa kuweza kuona matukio mapema na kuyachukulia hatua mapema.
Kwa majina naitwa Sabina Ipembe, mimi ni afisa afya, natokea Wizara ya Afya Dodoma. Tumekuwa hapa Songwe kwa muda wa siku 5 kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 10. Lengo mahususi ni kwa ajili ya kufanya mafunzo na kuwajengea uwezo mikoa mitano ya mkoa wa Mara, Manyara, Tanga, Morogoro pamoja na Lindi. Lengo kubwa ni kuwajengea uwezo namna gani wanaweza kutambua magonjwa ya dharura ili yasiweze kuingia kwenye jamii na kusababisha maafa. Lakini pia lengo lingine kubwa ni kwa ajili ya wizara, tumepanga kuanzisha vituo vya kukabiliana na dharura za afya ya jamii, ambapo hawa wawakilishi waliokuja kwenye mafunzo haya wao ndio watakuwa mstari wa mbele kwenye kufanya shughuli mbalimbali ambazo zinatakiwa kutekelezwa kwenye vituo hivyo baada ya Wizara ya Afya kuwapelekea vifaa ambavyo vitawasaidia wao kuweza kufanya kazi. Kama ambavyo tumeona sasa hivi hali inavyoendelea nchini kwetu, kuna majanga mbalimbali ambayo yanatokea. Kwa hiyo ni juhudi za serikali kuweza kuwajengea uwezo watumishi hawa ili waweze kukabiliana na majanga hayo na kuweza kupunguza vifo pamoja na madhara ambayo yanaendelea kujitokeza. Kwa hiyo tumeweza kuja kufika hapa Songwe na kwa takriban tumetoa mafunzo hayo kwa watumishi wawili wawili kutoka kwenye kila mkoa, kwa maana watumishi 10, na tunatarajia wao waweze kuwa chachu watakaporudi katika mikoa yao, waweze kuwafundisha wengine ili tuwe na uelewa wa pamoja na tuweze kutekeleza shughuli hizi kwa ufasaha na ufanisi zaidi. Lakini pia ni rai yetu kwa viongozi ambapo watumishi hao wametoka, na wao pia waweze kuwa mstari wa mbele ili waweze kushirikiana na watumishi hawa ili kwa pamoja tuweze kuiweka jamii yetu katika hali nzuri ya afya na usalama zaidi.